Taarifa iliyotufikia Uhondo TV hivi punde kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuhusu wasafiri kutoka Denmark na Norway. Mnamo tarehe 13 Machi mwaka 2020 saa 3 na dakika 18 asubuhi katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, walipokea wasafiri 6 wakitokea nchini Kenya kwa ndege ya Precision Air PW 722. Wageni hao wanne walikuwa ni raia wa Denmark na wawili ni raia wa Norway. Wanawake walikuwa watano na mwanaume mmoja. Baada ya ukaguzi wa joto la mwili wa wasafiri hawa uliofanywa na maafisa wetu wa afya kwenye kiwanja cha ndege cha KIA, waligundua mmoja wao kuwa na homa ya nyuzi joto sentigredi 38 pamoja na kikohozi na mwili kuchoka. Katika kuwahoji zaidi wasafiri hawa, maafisa wetu wa afya walibaini msafiri mmoja alikuwa na historia ya kukohoa lakini hakuwa na homa. Kufuatia hali hiyo ya historia yao ya safari na kwa kuzingatia miongozo ya kitaifa na kimataifa ya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, wasafiri hawa walitengwa na kupelekwa kwenye eneo maalum la kuwatenga washukiwa na wagonjwa wa magonjwa ya mlipuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Pia wasafiri wote 6 walichukuliwa sampuli kwa kuwa walikuwa wakisafiri pamoja. Sampuli hizo zilipelekwa kwenye maabara ya taifa ya afya ya jamii iliyopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Uchunguzi wa maabara umebaini kuwa wasafiri wote hawa hawana maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, msafiri aliyekuwa na joto la kawaida alibainika kuwa na mafua ya kawaida. Hadi sasa hali za wasafiri hawa wote ni kwamba wako salama na wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Napenda kutumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kuwa hadi sasa nchi yetu haina mgonjwa wa maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, napenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyopata taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Vile vile natoa rai kwa wananchi kutosambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa na serikali. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.